Kwa majina naitwa Milkasia Joseph Mkeni, ni afisa mwandamizi wa masoko na mauzo ya kampuni hodhi ya Mkulazi. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo ni kwetu sisi ni siku ya kipekee sana, kwani tunaitambulisha sukari yetu sokoni kwa mara ya kwanza. Sukari yetu imezalishwa kwa kuzingatia ubora wa hali ya juu. Kwa sasa tumesha identify wateja ambao tunaanza kuwauzia sukari, na kama mnavyoona tumeanza zoezi la kuuza sukari na kuanza kupakia kwenye magari ya wateja ambayo yamefika kiwandani kwetu leo. Tunakaribisha Watanzania wote ambao ni wafanyabiashara kufanya biashara na sisi, kuingiza sukari yenye ubora wa hali ya juu sokoni kwa ajili ya kuisaidia Tanzania kuondokana na tatizo la nakisi ya sukari. Sukari yetu inapatikana kwa kilo 25 na kilo 50, na sukari tuliyoanza kuuza sokoni ni sukari kwa ajili ya matumizi ya majumbani, yani brown sugar, na kwa sasa tumeanza loading kwa sukari ya kilo 25 ambayo itaanza kupatikana kwa mkoa wa Morogoro, kwani tumeshaanza kuiuza kwa mkoa wa Morogoro na baadaye tutaendelea kuiuza kwa mikoa mingine kadri uzalishaji utakavyokuwa unaendelea.
Kwa jina naitwa Clementina Patrick, ni afisa uhusiano wa kampuni hodhi ya Mkulazi. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika siku ya leo. Kama mnavyoona ndo siku ya kwetu ya kwanza tunaingiza bidhaa ya sukari sokoni, na kampuni hodhi ya Mkulazi imejipanga kuhakikisha kwamba Watanzania wote watapata sukari kwa bei elekezi ya serikali. Na kwa sasa tumeanza na sukari ya majumbani ambayo ni brown sugar, na tunatarajia hapo baadaye kuweza kuzalisha pia sukari ya viwandani. Kwa siku ya leo tumeuza kwa bei elekezi, na tunatarajia wafanyabiashara na wao wakauze bei elekezi ya serikali, na tunahakikisha Watanzania pale ambapo hali ya hewa imekaa sawa, ile gap ya sukari ya majumbani ambayo imekuwa ikisumbua mara kwa mara, sisi kama kampuni hodhi ya Mkulazi tutahakikisha ile gap tunaiondoa kabisa.
Majina naitwa Muhandisi Aroni Mwaigaga, ni meneja wa kiwanda cha sukari cha Mkulazi. Kama ambavyo umeona tayari mpaka sasa tumeshapeleka sokoni sukari, na baada ya hapo uzalishaji unaendelea sasa. Tutaendelea kusaga mua lakini pia kutoa sukari ili kupunguza makali ya uhaba wa sukari ambao tuko nao nchini. Mkulazi imejidhatiti kuendelea kupeleka sukari sokoni pamoja na changamoto za hali ya hewa, lakini bado tunaendelea na kuzalisha kama ambavyo unaona. Sema tu kwamba tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunatoa sukari yenye ubora wa hali ya juu, na kama unavyofahamu kiwanda chetu kina uwezo wa kutoa sukari hii ya matumizi ya nyumbani, lakini pia sukari ile ya viwandani, na hizi zote tumejiandaa vizuri, na kama unavyoona saizi mitambo yote inatembea na uzalishaji unaendelea. Ni imani yetu kwamba hii changamoto ya sukari nchini haitakuwako baada ya sisi pia kuingia na kuongeza tija katika uzalishaji wa sukari.